Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa salamu Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sala wale kwa kanisani. Unaposikia Best Voice unapata ni DRAMA. Make sure tayari umeshabonyeza button nyekundu chini ya video yako. Kama hujafanya basi kwa chap kabisa ili uweze kupata notification kubwa ambazo zinahusu entertainment nzima. Hapa nikisema entertainment nzima ya Africa na East Africa. Na hapa nakuletea moja ndani ya trend ambazo zinazidi kuonekana mitandao ya kijamii bado zingali moto moto. Niite Kube Drama DRAMA ubukipsosera abakobwa bose. Na leo na kuzungumzia hizi habari ambazo zinamhusu msanii nguli na kongwe wa muziki wa Bongo Flava. Hapa nikisema kwamba kama leo unajua muziki wa Bongo Flava na pia mchango wake umuhimu, namzungumzia ni Barnaba the Classic. Hapa nikisema msanii wa Bongo Flava Barnaba Classic amemjibu Mario Tz baada ya kudai kuwa albamu iliyoshinda tunzo ya album bora mwaka 2023 Love Sound Difference aina ya nyimbo moja au mbili zilizohit, huku akidai kuwa aliandika moja moja ndani ya nyimbo hizo. Na Barnaba ameamua kumjibu Mario kuwa amekubali maneno yake na ameamua kumpa tunzo hilo kwa moyo mmoja, akisema anastahili na kuanzia sasa tunzo hiyo itakuwa ya Mario. Hivi karibuni Mario alidai kuwa kuna fitna katika mchakato wa utoaji tunzo, akisisitiza kuwa haina maana kupokea tunzo ambayo mtu hajastahili. Aliomba waandaaji kujitathmini na kujipanga upya ili kuhakikisha haki inatendeka na kuhoji kwa nini waandaaji wanatoa tunzo zisizo na haki na kushirikisha washindani katika kutoa ushauri. Nauliza waandaaji wa hizo tunzo, kwa nini mnatoa tunzo kama hazitendei haki? Mnaombaje ushauri kuhusu tunzo kwa wanaoshindania tunzo hizo hizo? That is what not fair at all. Akasema inasikitisha na inasikitisha sana. This is time around, jipangeni. Mario kupitia ukurasa wake wa IG story ama Insta story. Unaweza kupitia hapo ili uhakikishe kabisa kile ambacho tunachokisema kuwa ni haki. Lakini msanii Barnaba Classic, je, kwa maoni yako unaona kabisa kama angestahili kurudisha tunzo hilo? Na moja kwa moja wacha basi nikuletee zile ambazo pia zinamhusu Barnaba Classic. Tamko langu kama kaka akasema kwenye albamu yangu ya LSD, hapa nikisema ni Love Sound Difference, kulikuwa na ngoma 18 na ya 19 ilikuwa ni bonus track. Hapa akasema na moja track kubwa zilizokuwa ni hizi hapa. Akasema moja inaitwa Tam ya kwake akimshirikisha Nandy ama akisema African Presence. Akasema ya pili inaitwa Sauni akimshirikisha Joel Gwaga. Akasema ya tatu inaitwa Hanitaki ambayo alimshirikisha Mbosso Khan ama ukipenda muite Yusuf Kalungi. Na hapa tunaendelea akisema ya nne ilikuwa ni Mzuri ya kwake Barnaba akimshirikisha Rayvanny ama Vanny Boy Chui kumita hivyo, ama penda muite msanii wa dunia kutoka Tanzania. Na hapa akisema kwamba ya tano ilikuwa ni Hadithi ambayo alimshirikisha Diamond Platnumz. Ya nne ilikuwa ni Marry Me ambayo alimshirikisha Mario pia. Lakini Cheketua ilikuwa pia ni ngoma baadhi ilifanya fresh ambayo alimshirikisha King Kiba ama ukipenda mwite Ali Kiba, Ali Saleh, utakuwa kabisa hujakosea, na nyingine kadhalika. Akasema ikumbukwe mimi nilitoa pia album, nilitoa album la ma albums sikutoa nyimbo nyuma ya kuziwekea kwenye album, yani kila wimbo ulikuwa mpya kasoro Cheketua fu ya mimi na Alikiba. Akasema sasa hizo hazikufikia hadhi yako. Sasa basi kama kaka, nimepokea kile ulichokisema na nimeamua kwenda kubadilisha tunzo hilo leo hii leo na print na nimekuwekea jina lako, nadhani inastahili. So popote ulipo nitakuletea au uniambie wapi wakuletee mdogo wangu. Na hapa ikisema kwamba you are ngoma ilikuwa kali sana, akasema you are different it's all, usilie tena, nimeamua kukupa kwa moyo mmoja. Ikumbukwe Na itamkwe kuanzia leo best album of the year 2022 mpaka 2023 ni ya TKE. Hapa akisema the kid you know. Akasema mengine nimesamehe, najua umeteleza, ila nimekupa kwa moyo mmoja. Na hapa akamalizia anasema asante. Lakini kama utendaji haki wa music wa Bongo Flava, unahisi kama albamu hiyo ya best album music inamstahili Mario ama inamstahili na Barnaba Classic? Ama unahisi vipi kama Barnaba amechukua tunzo hilo na kuweza kumpatia Mario? Unahisi kwamba ndo italeta baadhi ya mambo ambayo yangekuja kumletea heshima Mario? Unashauri nini wewe kama mtazamaji wa music Bongo Flava? Na hapa nikisema kwamba nikumbushie tu kwamba albamu hiyo ya Mario ambayo ameipatia jina la TKAK, akasema itakuwa ina hit kubwa. Akasema albamu ya TKT itakuwa ina hit kubwa, yani so ngoma kali tu, hit kubwa zaidi ni 4. Akasema naogopa DX Mia Molo na zingine kadhalika, lakini cha kushangaza imeshinda albamu ambayo ina hit moja, ina hit ya song moja sijui mbili, na sio kwamba aliiba na hiyo hit yenye aliandika mimi kwenye hiyo album, na hiyo hit niliandika mimi kwenye hiyo album. Basi sio mbaya kama utacha maoni yako hapo na uweze kushauri ni kitu gani ambacho Barnaba anastahili kufanya yeye kama baba ama kama babu ama kama kongwe wa music wa Bongo Flava. Niite Kube Drama DRAMA, zile update ambazo zinahusu mitandao ya kijamii tutazidi kuzikufikishia. Nikumbushie kwamba kuna nyimbo mpya ya kijana kutoka Burundi hapa nikisema unaweza kumuita KeyPeace VALDYN, ni aliachia EP yake ambayo ametawanika kwa jina la Caroline, na moja ndani ya EP iko na video moja ambayo inaweza kuongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii. Na hapa nikisema kwamba special thanks kwa hapa, thanks for the love kwa ambao umeshajaribu kuweka update zako kwenye vipindi vya Shingiro TV. Niseme tena kuonana insha Allah. Ciao ciao.